Jambo ya kwanza, yenye waja wa Allah, tuipokee na ikhlas. Hii mwezi tunafunga kwa ajili ya Allah, hatuli hatunywi, sio tunamwogopa mtu yoyote au tunamfanyia mtu yoyote ama tunamridhisha mtu yoyote, tunafanya kwa sababu ya Allah aliyetuamrisha na kadhalika Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Enyi waja wa Allah, usifunge kwa sababu watu wanafunga. Usifunge wewe mwanamke kwa sababu mume wako amekwambia funga, na usifunge wewe mwanaume kwa sababu mke wako asikuone unafunga unakula katika mwezi wa Ramadhani. Usifunge wewe mwanafunzi kwa sababu ya mwalimu. Usifunge wewe mtu kwa sababu watu wanakutazama na mji imefunga, ukionekana hujafungwa ni aibu. Ufunge kwa ajili ya Allah kwa sababu ni ibada, na ibada ili isihi inahitaji ikhlas. Anasema Allah, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu as-salah wa yutu az-zakah wa dhalika dinul qayyima. Wenye wanafunga kwa na ikhlas, fanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Funga kwa ajili ya Allah, sali kwa ajili ya Allah, toa kwa ajili ya Allah. Ibada yenye unafanya fanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Qala Allah, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Salatu na sali ikuwe kwa ajili ya Allah, kufunga yetu tunafunga ikuwe kwa ajili ya Allah, kuhiji yetu tunahiji ikuwe kwa ajili ya Allah, kuchinja yetu tunachinja ikuwe kwa ajili ya Allah. Ibadat zote tufanye kwa ajili ya Allah, na hiyo ndio lengo tumeumbiwa na Allah tabaraka wa taala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.